Ya kutembelea na mimi maonyesho haya ambayo yanafanyika katika wiki hii ya SADC ya viwanda, na nimefurahi kuona kwamba hospitali yetu ya taifa Muhimbili ipo pamoja na hospitali yetu ya Jakaya Kikwete na Moi. Na kwetu sisi kupitia maonyesho haya tunashiriki katika maana kubwa mbili. Maana ya kwanza, tumekuja kwa ajili ya kuwa tayari kutoa huduma kwa wagonjwa wote wajumbe, lakini tunaamini hawatapata matatizo. Lakini kesi kama watapata matatizo, basi sisi Wizara ya Afya kupitia hospitali zetu Muhimbili, Moi na JKCI tutakuwa tayari kuwapatia huduma kwa kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Lakini jambo kubwa la kwetu la pili katika maonyesho haya, tunaonyesha kazi kubwa na nzuri ambazo hospitali zetu zinafanya, na kubwa tu, kama tulivyosema, tunataka kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya utalii wa kimatibabu. Kwa mfano, katika hospitali ya taifa Muhimbili, ndugu wanahabari, mnafahamu kwamba tumeanza kufanya upandikizaji wa figo, tumeanza kufanya upandikizaji kwa watoto wa vifaa vya kusaidia kusikia, lakini pia ndani ya muda mchache tunategemea kuanza kufanya upandikizaji wa uboho, inaitwa bone marrow transplant. Kwa hiyo kwetu sisi kila mwezi Muhimbili tunapata wagonjwa kama 24 kutoka nchi za SADC, hasa hasa Komoro, Malawi na DRC Congo. Kwa hiyo matarajio yetu kupitia maonyesho haya ni kupata wagonjwa wengi kutoka SADC na kuja katika hospitali zetu ikiwemo hospitali ya taifa Muhimbili ili tuweze kuhakikishia huduma bora za afya. Tunatuma ujumbe kwa wanachama wa SADC kwamba badala ya kupeleka wagonjwa India, Tanzania inatakiwa sasa, badala ya kupeleka wagonjwa India, Tanzania tupo tayari kupokea na kutoa huduma bora za matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo hawana haja ya kwenda India, wanaweza tu wakatumia gari kutoka Malawi, kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe na kufika Tanzania na watapata huduma bora.